Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, pamoja na Diamond Platnumz na mama yake mzazi Mama Dangote. Moja ya shukrani, moja ya ujumbe ambao Mwijaku amekuja na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuweka wazi, ameweza kufunguka ukweli, dai ya kwamba nyuma ya kasiri lake, nyuma ya nyumba yake kuna pesa ya Diamond Platnumz, kuna nguvu ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa kipandio cha kufikia mafanikio yake, kipandio cha kuweza kufikia ndoto yake. Amekuja na kumpongeza na kumwagia sifa nyingi sana na kueleza kisa kizima ambacho kimesababisha mpaka leo hii Mwijaku ana kwake. Pesa ilitoka kwa Diamond Platnumz. Amekuja na kumwagia sifa nyingi sana kupitia ujumbe huu ambao ameuandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, akiposti moja ya video hiyo ambayo inamuonyesha akiwa pamoja na Diamond Platnumz wakielekea Katari, jambo ambalo watu wengi limewashangaza. Kumbe Mwijaku alikuwa anarukaruka na msema vibaya Diamond Platnumz, kumbe ni moja kati ya watu ambao wamemsapoti sana. Mwijaku yeye amekuja akaanza kwa kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba ukweli siwezi kupinga ukweli. Anakuambia ukweli haupingiki. Safari yangu ya kwanza Katari, yani kwenda World Cup, na malipo yake ndo yaliyonifanya ninunue eneo la kuanza safari yangu ya kujenga kasiri langu la ndoto yangu. Naambiwa ile pesa ya kwanza kipindi anaenda Katari ndo alinunua kile kiwanja na kuanza safari yake ya kulijenga kasiri lake la ndoto yake. Endelea kwa kuandika kwamba ukweli usemwe, ulinipa riziki kupitia kampuni yako nami nikaitumia vizuri. Sitaki kuwa mchoyo wa shukrani. Nakumbuka tulipokuwa Katari uliniambia kuwa pambana, wakati wako ndo huu DC, nami nikachukua kauli hiyo. Tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2024 nimekamilisha ndoto yangu kupitia kampuni yako. Ilinipa mkataba zaidi ya miaka miwili na malipo ya kila mwezi na nikatumia kama sehemu ya uwekezaji wangu. Unaambiwa yani kampuni ya Wasafi Bet ilivyompa mkataba Mwijaku ndo chanzo na chachu ya kujenga nyumba hiyo. Mshahara aliyokuwa analipwa kila mwezi aliwekeza kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo Wasafi Bet ni moja kati ya kampuni ambayo imehusika sehemu kubwa sana kwenye ujenzi wa nyumba hiyo. Nasema asante Mwambino Diamond Platnumz, sitaki kuja kusubiri ufe au nikifa ndo yasemwe haya. Ulinifaa wakati wa shida na wakati wa mahitaji muhimu. Asante kwa Doni Fumbwe, meneja wa Diamond sasa huyu. Nakumbuka mzigo ulionipa Magomeni usiku wa saa 2 baada ya kupokea simu kutoka kwa Mwambino ndio ulianza uwekezaji huu. Asante kwako kwa kuwa hukunizungusha kunikabidhi haki yangu. Akaendelea kwa kusema kwamba nishukuru pia mama mzazi wa Mwambino, yani Mama Dangote, ulinipa ushirikiano mkubwa sana pale Katari na kuniambia nifanye kazi nisaidie familia yangu na niache chuki binafsi. Nikakwambia simchukii Mwambino, bati ni kuchangamsha mitandao yetu tu. Asante kwa kunielewa mama yangu. Haya mengine ya mtandao ni sehemu zetu za kuongea, za kunogesha game na kuhakikisha tunapambana kukuza brandi. Mwenyezi Mungu endelea kuwapa fikra za kuwasaidia wengine kwa kuwapa kazi na kuwapa usia wa kutumia vizuri vipato vyao. Asante kwa hili Mwambino. Mungu akubariki wewe na kizazi chako. Sema na mimi na kushauri.
Oa mkubwa, wakati wako ni huu, muoe Zuchu official Zuchu na upepo wako, kisha kaweka emoji za kushukuru. Ujumbe wa DC Mwijaku, ujumbe wa Mwijaku kwenda kwa familia hii ya Diamond Platnumz. Baada tu ya kukamilisha kasiri lake, moja kati ya michango mikubwa sana ni ajira ambayo alipewa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz ataingia kwenye kumbukumbu ya familia ya Mwijaku kwa kuweza kutumia Diamond Platnumz kuweza kutimiza ndoto zake. Moja kati ya shukrani ambayo DC Mwijaku ameweza kuishukuru familia hii ya Diamond Platnumz, yani mama na mwanae Diamond Platnumz. Pia anawaombea Diamond Platnumz na kizazi chake, lakini hajamsahau meneja wa Diamond Platnumz Don Fumbwe, kwa sababu ni mtu ambaye alimpa pesa kwa wakati na kuanza safari yake ya kuweza kutimiza ndoto zake. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.